16 tenzi. 16 tenzi. Kutegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona. Makofi. Thabiti Yesu, Yesu, Yesu yu ahadi yake. Bwana Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona Ah, Yesu, Yesu, Yesu iyo ahadi zake. Ona furahi na furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu, Yesu mpendwa, mara uwe nami, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwa nimemwona, nimemwona dhambi. Yesu, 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 ahadi zake. Bwana Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona oh Yesu, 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 ahadi zake kweli. Chapa wewe. Tasimama tusome neno la Mungu. Tunasoma Yohana Tunasoma Yohana sura ya 8 51. Yohana sura ya 8 51 hadi 59. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Yohana sura ya 8 51 hadi 59. Biblia inasema hivi: Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa muongo kama nyinyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin, amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu. Maneno yako yalichanganya Wayahudi. Maneno yako Baba ilikuwa ni ngurumo na kitendawili kwenye masikio yao. Hawakuelewa lugha zako Yesu. Na ndio maana hata kwa leo lugha zako ni ngumu kuzielewa, maana wewe unaongea katika urahisi sana, na katika urahisi huo unasababisha watu wenye hekima na elimu ya dunia hii washindwe kuelewa makusudio ya wewe kunena. Baba, lakini ulisema ni heri, ni neema na ni furaha kwa kundi ndogo ambalo wewe Yesu Kristo unakwenda kujifunua kwao ili wakaweze kujua siri ya ufalme wa mbinguni. Mungu wetu Yesu Kristo, jioni ya leo tena tunakusihi ukaweze kuwa pamoja na sisi. Tujalie neema yako Bwana jioni ya leo. Baba, na sisi tusipoelewa kindani na kusudi ya wewe kunena kupitia nabii, tutakuwa kama Mafarisayo. Maana Mafarisayo walishikilia neno kimwili, hawakuelewa Baba matendo ya kiroho kwenye kila andiko ambao ulikuwa ukinena. Baba, na sisi tukishikilia na kusikiliza tu maneno ya nabii kwa hali ya kimwili, Baba, yatatupita juu juu. Hatutaelewa kiini na madhumuni ya wewe kunena wakati ulipoweza kujenkarne na kuweza Baba Yesu Kristo kuweka roho wako ndani ya nabii. Kwa hiyo Mungu wetu tunaomba utusaidie, kwa sababu ulisema la comprehension exacte hiyo Baba inasaidia, Baba inaleta droit ya kuweza kupata Roho Mtakatifu. Tusaidie jioni ya leo, bariki usomi wa neno pamoja na masikio yetu pia na mioyo yetu ambayo iko wazi kwa ajili Baba ya kupokea chakula chako. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, Amen. Jioni ya leo nawakaribisheni na kuwasalimieni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu ametupa hii nafasi tena ya Jumamosi kwa ajili tena ibada ilifanyike kwa neema yake. Tunamshukuru kwa hilo na kwa kutupa nguvu. Jambo la heri, maana Daudi alisema alikuwa na furaha kila wakati akisikia kwamba milango ya kanisa inafunguliwa. Bwana tusaidie sana. Tunashukuru Mungu kwa kutupa hii neema, angalau tukaweze kumega kamkate kadogo kanabii jioni ya leo. Bwana tusaidie sana. Tumetoka kusikia hapa habari Yesu ambaye ndiye Mungu wetu, wakati alikuwa na confrontation, alikuwa na mapambano ya maandiko na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na maandiko, Yesu yeye alikuwa ni andiko. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unasikia vizuri?
Mm.
Yesu hakukuwa na maandiko, bali yeye alikuwa ni maandiko. Yaani chochote alichokuwa anasema ni maandiko.
Ndiyo.
Lakini wale walikuwa na maandiko. Yaani yale ambayo Musa aliyanena, alikuwa ndulu yule Yesu ambaye alikuwa mbele yao pale. Unasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana Yesu hakujiliwa na neno, bali yeye mwenyewe alikuwa neno. Manabii wanajiliwa na neno, hata tuwaite kwamba ni neno. Ni neno kwa sababu neno la Mungu linawajia, lakini wao sio neno kama Yesu alivyokuwa.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham ni nabii, alipewa neno, neno lilimjia nabii, kama vile Yesu Kristo alivyomwendea Yohana Mbatizaji ndani ya Yordani. Neno lilienda kwa nabii. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na Yohana Mbatizaji akasema, Bwana, mimi sistahili kukubatiza hata kushika kamba ya kiatu chako, kwa sababu alijua kwamba nabii, roho ya Eliya ambayo ilikuwa ndani ya nabii ilikuwa ya kidogo paraporo ya roho ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham akasema kwenye ujumbe juu ya mbawa mweupe, akasema ndipo mbingu na dunia ikaungana ikawa kitu kimoja. Wakati walipokuwa pale mto Yordani, mbingu na nchi ama na dunia ikaungana ikawa kitu hiki, yaani Mungu na mwanadamu wakawa kitu kimoja.
Amen.
Mungu akaja kukaa ndani ya mwanadamu. Ndiposa wakati Yohana Mbatizaji alipokuwa anatetemeka, Yesu akamwambia hapana, wewe nibatize kwa sababu inafaa tutimize maandiko yote kama ilivyonenwa, kwa sababu mimi nakuja kama mwanakondoo, na mwanakondoo hawezi akafanya kazi kabla hajaoshwa. Akarudia kule kwenye maskani ya Musa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wakati yule mwenye dhambi alipokuwa anapeleka kondoo, yule kondoo asingechukuliwa tu na kuchinjwa, hapana. Walikuwa kwanza wanamuosha, anatakaswa, kisha ndo wanampeleka pale kwenye madhabahu, wanamchinja.
Mm.
Ile damu wanachukua wanaiweka kwenye bakuli, ndo wanampelekea nani? Yule kuhani mkuu. Yule kuhani mkuu anapoichukua ile sahani, ile bakuli ya damu ya nyama ule ambaye alichinjwa, ndo anapeleka mahali patakatifu pa patakatifu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa wakati anafanya priere kule, nguzo ya moto ndo inashuka. Wale ambao walikuwa kambini kule walikuwa kama ni mchana, wanaona wingu inakuja au moshi inatokea. Tunasikia vizuri? Kwa sababu walipokuwa wanafika pale kwenye sanduku ya agano, walikuwa wanafanya chetezo, wanafanya kama gisi Wakatoliki wanafanya, na wenyewe ndio walikuwa wanafanya vile.
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Yeah. Sasa hapa ilikuwa ni confrontation, ilikuwa ni mapambano, walikuwa wanabebana kama gisi tulitoka kusikia hapa. Aliwaambia mwenye atasikia akafanya, anasemaje? Amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Nasikia huko?
Yale ambayo alikuwa ananena, yeyote ambaye angeliashika asingekufa, kwa sababu tunajua kufa ni utengano mkamilifu na Mungu. Na Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wakaanza shangaa, mtu akishika maneno yako kwa kitu gani? Juu ya nini? Eske wewe uko mkubwa kwa babu yetu Ibrahimu? Wewe si tulijua historia yako hapa, hawayafikisha hata miaka 50. Unasema eti kwamba wewe mtu asipokula, asipoishi neno, hata asipolishika neno lako eti hatakuwa na uzima wa milele. Namna gani? Manabii wote mbona wamekufa? Wewe ni nani? Tunasikia?
Amen.
Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Unasikia huko? Wewe Yesu wewe. Wewe uko mkubwa kwa Ibrahimu na ndo baba yetu wa imani. Je, wewe uko mkubwa kwake? Unasikia vizuri? Nabii akatuambia kwamba ile siku tukasoma hapa alikuwa na miaka midogo 33, lakini ungemwangalia hivi utafikiri ana miaka 50. Si ndio tulisoma hapa? Ndo hapo kwenye walikuwa wanaongelea. Yesu aishazeeka na miaka bado ya kuzeeka yamfikie. Tunasikia?
Amen.
Hayo maumivu unaweza ukaiweka kwa neno sasa hivi na ikatoka hapa hivi, jinsi kutu wewe unasikia neno hapa. Ukiiweka kwenye neno hii ambayo tuko naisoma hapa hapa. Kabla hata ya ibada kuisha, unaweza toka hapo ushakuwa mzima. Mungu afanyaga murahisi. No. Nao manabii wamekufa. Wajifanya huu nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Unasikia huko? Na ndio maana kila wakati manabii wa kweli wanapotumwa wa Mungu hawakuwagi wanajisifu, lakini Mungu ndo anakuaga anawadhihirisha. Ndo akawaambia, mimi nikijisifu hamtakubali, kujisifu kwangu kutakuwa kwanza mtapeleka maneno kwamba mimi niko najisifu, ni mhubiri wa kujisifu, lakini anayenitukuza ni Baba yangu mimi ambaye mwenye mwanamuita kama ndiye Mungu we, ndiye Mungu wenu. Wao walikuwa makini kwa sababu walijua kwamba wewe ukijiita uko Masihi au mwana wa Mungu, wanajua tayari wewe ni Mungu ambaye umewatembelea. Tunasikia vizuri? Ndo walikuwa wanajua Wayahudi. Ukijiita uko Masihi, wanajua deja wewe uko na sehemu kubwa ya neno ambayo umepewa kwa ajili ya kuwaambia. Kwa hiyo walikuwa wako makini sana, na ndio maana walitaka kumfuatilia kwa kina sana, wajue Yesu ni mtu wa aina gani. Sasa wakati alipokuwa anawafunulia, anawaambia wanaenda wanashangaa shangaa. Tunasikia vizuri? Yule Mungu ambaye nyie mko naabudu ndo baba yangu mie. Na ndo mwenye iko ndani yangu. Sawa?
Amen.
Hapa anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakayoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Uko unasikia?
Amen.
Ibrahimu alimuona Yesu wapi? Je, Ibrahimu alikuwa mwagano jipya? Yesu alikuja mwagano la kale? Sasa alimuona wapi? Unasikia huko?
Mm.
Anarudia mwanzo, anataka kuambia kwamba yule ambaye alimbariki Ibrahimu ndo alikuwa yeye katika umbo lingine.
Ndiyo.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa hawasingeelewa kwa sababu maongezi ya Yesu yalikuwa ya kiurahisi sana. Sawa? Yalikuwa ya kiurahisi sana kiasi kwamba usingeelewa anataka kusema nini. Na ndio maana ili watu walioelewa maneno ya Yesu ni wale ambao walikuwa na hadhi ya chini sana. Ndio walikuwa wanamuelewa anasema kitu gani. Ndio maana akawaambia nyie mmepata heri Kujua hizi siri za mbinguni, lakini wale hawakupata heri, kwa sababu hata nikiwaambia hawataelewa. Na Mungu amekusudia wawe vile, kwa sababu akielewa, mie nitawaonea huruma na nitawaokoa. Kwa hiyo hata katika ujumbe huu kuna wengine wataendelea hivyo bila kuelewa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Huu ujumbe ambao tunaamini wa Branham huyu, wengine wataendelea humu miaka na miaka bila kuelewa nabii alitaka kusema nini. Hadi leo kuko ambao wanasema ngurumo saba zikufunuliwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Eti Yohana aliambiliwa asiandike, ikae kimya. Kwa sababu ndio inasema Ufunuo sura ya 10. Naye aliponena ngurumo saba zilipotoa sauti, na alikuwa tayari kuandika, yule malaika akamwambia stop, usiandike, yaweke muhuri. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba yule malaika alimwambia aweke muhuri hadi lini. Tunasikia vizuri? Hakisi Mungu anafanyaka, tunaanza vingine. Twende hapa sura ya 10. Yohana mwenyewe ndiko anasema na alikuwa tayari kuandika. Sawa?
Amen.
Hapa anasema hivi, sura ya 10 ya Ufunuo mstari wa 4. Ama tuanze hapa 3. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba ngurumavyo, na alipolia, unasikia eh? Yule malaika mkuu ule ambaye alikuwa na upinde wa mvua kwenye kichwa chake, mguu mmoja juu ya nchi kavu, mwingine juu ya maji. Unasikia vizuri?
Amen.
Anamiliki utawala wa dunia, sawa, kwa sababu maji inawakilisha watu ambaye ni Bakatolika. Ndio kwenye mnyama alitokea, na nchi kavu ni Marekani, yote akawa na isumetri, yote iko chini yake, chini ya miguu yake, yote anaponda. Ndio wenye wanatawala ulimwengu leo. Sawa? Ukienda kisiasa, wanaotawala ulimwengu mzima ni Marekani, na kiroho kwenye mambo ya dini ya kidhehebu ni Wakatolika. Na Wakatolika walitoka mumai, mnyama ambaye alikuwa na vichwa 7 na vilemba 10. Sawa? Na ile mamlaka aliyapewa kupitia kwa watu. Na nabii akasema, Biblia kwanza ndio inasema yale maji uliyoyaona ni watu na lugha na mataifa. Sawa? Hata kama naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo 7 zikatoa sauti zao. Sept tonnerres, seven thunders. Sawa? Leo hivi tuko na mafrere hadi leo hawajawahi kuamini kama ngurumo 7 zinafunguliwa. Eti ziliwekwa siri. Sikia kwanza Biblia yenyewe inavyosema. Sawa? Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo 7 zikatoa sauti zao. Sawa? Hata ngurumo 7 zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo 7, usiyaandike. Aliambiliwa ayaandike, akaambiliwa ayatie muhuri. Yaani muhuri aweke kashe zifichwe, kwa sababu muhuri ni kitu ambacho kimefichwa hakijafunuliwa. Sawa? Tunaona kama kitu tunapokeaga mapackage hapo, wanafunga. Tunasema zile kolo vile kama ndio vile muhuri, hakuna wa kufungua. Na yule mwenye aliambiliwa atuletee hapa hana ruhusa ya kufungua. Anaweza fungwa hata kufungwa. Kwa sababu mwenye anajua siri ya mzigo ambao uko mule ni yule mwenye alinunua kitu chake online na yule ambaye amemfungia ule mzigo. Kwa hiyo yule anayepeleka hahusiki na ule mzigo. Yeye kazi yake ni kupeleka sehemu inakohusika kupeleka ule mzigo. Destination ya ule mzigo. Tunasikia vizuri? Lakini kukagua, kujua ukoje, kama uko damage, iko na nini, havimuhusu yeye.
Mwenye atajua kama uko damage ni yule ambaye atakayepokea mzigo wake ndo atapigia kule. Yule courier, banamuitaga courier, yule mtu akutuletea mizigo hapa banamuitaga courier, un courier. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo mimi nikikuta package yangu inaharibika, sitamwambia courier, nitaambia ile kampuni ama ile soko ambayo ilinitumia kitu changu ambacho kimeharibika, na wale ndo watanibadilishia, wananipatia kitu kizuri. Tuko tunaelewa? Ndo maana ya muhuri, ni kitu ambacho kimefungwa kwa yule ambaye amekifunga na kinaelekea kwa yule ambaye anahusika. Unasikia vizuri? Na ndio maana kupata Roho Mtakatifu ambaye ndiye muhuri ni siri yako na nani na haiko siri ya mchungaji. Mchungaji hahusiki pale, mhubiri yeyote hahusiki pale na Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Unasikia vizuri? Yeye mwenyewe anaweza akakuhubiria neno ukapata Roho Mtakatifu, yeye hana. Pamoja? Tuko tunaelewa nabii? Kwa hiyo Yohana akawa tayari kuandika, lakini akaambiliwa asifanye nini? Asiandike. Ngoja tusome kwenye tablet ndio vizuri. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, unasikia? Zilitoa sauti eh? Nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Yohana akaambiliwa asifanye nini?
Asiandike.
Na yule malaika niliyemwona akasimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hivi ko namwambia Yohana ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tunasikia? Nani nasema hivi? Na sauti ile niliyoisikia, si ndio nilimwambia? Eti ukishaweka mihuri kwenye hayo mambo ambayo uliyasikia, ngurumo saba ilitoa zile siri, akaapa eti sitaifunua kwa wakati wa leo, isipokuwa katika sauti ya malaika wa saa atakapokuwa tayari.
Wa saba
Sawa? Na ndio maana kuna wakati ndugu Branham alipoanza ujumbe, kuna wakati alianza ujumbe wake ulikuwa bado haujaanza. Tunasikia vizuri? Yeye mwenyewe ndio anasema eti kuna wakati nilianza kuhubiri, kwanza ni wakati wa preparation, wa maandalizi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndiposa ujumbe wake ukakuya. Nabii anasema hivi, wakati ujumbe siri ilipokuja sasa ya mihuri saba, nabii anasema kwamba nitapoteza marafiki zangu zaidi ya 10,000 ambao walikuwa karibu na mimi, kwa sababu hii muhuri, hii sura ya 10 ya Ufunuo hii ndo mvuto wa tatu. Yaani mvuto wa tatu kwa maneno mengine ni ufunuo wa neno la Mungu. Ndo maana ya mvuto wa tatu. Sasa mvuto wa tatu ulipokuja, yaani neno la Mungu lilipokuja pale Sunset, na ndio maana wengine wakaanza kukimbia ndugu Branham, urafiki ukai. Siku moja Mungu akitusaidia tutakuja kuisoma. Yeye mwenyewe ndo anasema eti hizi siri, wakati ujumbe wangu nitakapoanza kuhubiri nitapotea. Alianza kuambia watu kabla, nitapoteza marafiki zangu wengi, hawataambatana na mimi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu kuna kipindi nabii alikuwa anaenda kuhubiri hata kwa madhehebu, anaenda kuhubiri kwa Methodiste, kwa Baptiste. Hizi jumbe ambazo tuko nazo, sio kila jumbe yenye Branham alihubiri Branham Tabernacle. Unasikia vizuri? Eske Chicago ni Branham Tabernacle? Canada ni Branham Tabernacle?
Hapana.
Los Angeles akuhubiri hapa New York?
Yeah.
Salihubiri eh? Texas ni Kentucky? Hatuna jumbe za Texas?
Zipo.
Za New York hazipo?
Zipo.
Za Afrika zipo?
Zipo.
Zipo eh? Eske ni Branham Tabernacle?
Mm.
Tuzikate kwa sababu hakuhubiri ku Branham eh?
Mm.
Unasikia huko?
Mm.
Na zinarekodiwa. Sio kweli?
Amen.
Hazirekodiwi?
Zinarekodiwa.
Tunasikia vizuri.
Amen.
Akasema siri neno la Mungu ufunuo utakapokuja nitapoteza marafiki wengi kwa sababu hili neno litakapokuja litakatakata watu hivi. Alikukata watu.
Mm.
Watu hawakuanza kukimbia mu Branham Tabernacle.
Wakimbia.
Wakati alianza kuweka utaratibu wa karama, watu hawakukimbia.
Mm-hmm.
Kwamba walipokuwa na ubiri kule mwanamke asiwe mhubiri, hawakukimbia.
Wakimbia.
Watu waliachana na ndugu Branham. Eti kwa kemea kemea wanani? Wanawake. Sio kweli?
Mm-hmm.
Tuko pamoja.
Amen.
Isipokuwa kati na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Akaenda chukua kile kitabu. Ilikuwa ni hii Biblia. Sawa?
Amen.
Kwa sababu ukisoma sura ya 10 mstari wa kwanza kule, huyu malaika alishuka na kitabu ambacho kisha funguliwa.
Funguliwa.
Branham hakufungua mihuri. Unasikia vizuri?
Amen.
Hiki kitabu mihuri saba ilikuja kuja mbinguni ishafunguliwa. Ni kweli?
Amen.
Mwenye alianza kumwambia Branham hapa siri za malaika wa kwanza, wa pili, ule mpanda farasi na nini, alikuwa ni Yesu.
Mm.
Malaika wa saba ndo alianza kumwambia ndugu Branham siri ni hivi, uzao wa nyoka ni hivi. Si ndio alisema?
Mm.
Mihuri saba, wakati mihuri saba ilipokuja ikatoa siri ya uzao wa nyoka, uungu wa Yesu Kristo na ndoa na talaka.
Talaka.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia nabii sasa. Sawa?
Amen.
Sherehe cha kulala. Mambo yako mengi hapa, niko natafuta ujumbe mzuri ambao nitaingia moja kwa moja.
Sawa?
Amen.
Sikia nabii hapa kwenye ujumbe wa swali na majibu. Ngoja. Sawa?
Mm.
Nabii alimuuliza swali hivi. Maswali na majibu sehemu ya 4 ya tarehe 30 mwezi wa 8 64 jioni. Swali ya 395 aya ya 78. Ni aya moja tu. Sawa? Eh?
Amen.
Walimuuliza nabii hivi. Swali ya 399 na aya moja tu ya sabini na ngapi na nane. Je, zile ngurumo saba si ndo zenye Daniel na Yohana aliambiliwa asiandike, asitoe siri?
Mm.
Wanamuuliza swali Branham sasa. Bale bafrère wenye baamini kama ngurumo saba zifunguliwe, wasikie swali ambayo walimuuliza Frère Branham. Isha kuwa 64, mihuri saba ishafunguliwa, isha kuwa mwaka mzima, mihuri saba, ufunua mihuri saba unakuja. Unasikia vizuri? Kwa sababu anasema kwamba ngurumo saba hazikuleta chochote kile, kwa sababu kulikuwa ukimya wa kama nusu saa.
Amen.
Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa?
Mm.
Wanasema kwamba hazikufunuli zile ngurumo saba, kwa sababu watakuuliza swali, wewe unasema ngurumo saba zilifunuliwa, zilifunua kitu gani? Or walikuja walifunua, Branham yeye alifunua tu kwamba neno lililoandikwa, hakufungua neno lisiloandikwa. Or ngurumo saba ni neno ambalo aliandikwe mu Biblia.
Mm.
Unasikia vizuri? Ndio watakwambia vile.
Amen.
Sasa wanakuuliza, je, wewe unasema ngurumo saba zilifunguliwa, zilifunua kitu gani?
Mm.
Unasikia?
Mm.
Mchanganyikiwa. Na unakuta ni wasomi, eh? Huu ujumbe hauhitaji masomo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ujumbe huu wa Branham hauhitaji masomo, ni unyenyekevu wa roho, na Mungu anakusaidia na kuelewesha na kufundisha wakati unaposoma au wakati unapomedite neno la Mungu, ndio utaelewa siri za Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia swali ambayo alimuuliza Branham sasa. Je, zile ngurumo saba ambazo ni sawa na siri saba zimekwisha kufunuliwa? Nasikia swali, eh?
Mm.
Wanamuuliza Branham kama zile ngurumo saba ambazo ndo ilikuwa siri saba, kwa sababu ngurumo saba, tunasikia vizuri,
Mm.
ndo muko siri ya mihuri
Saba.
kwa sababu ngurumo ni sauti ya Mungu.
Mm.
Yaani wakati Yohana alipokuwa anasikia zile ngurumo zinalia, zile tonnerre, tunasikia vizuri, zilikuwa zinatoa sauti, zinamwambia maana ya kila jambo ambalo liko ndani ya Biblia.
Mm.
Sasa ile kufunua ile kupigwa kwa zile ngurumo ndo kulikuwa kunatolewa zile siri za mihuri saba.
Saba.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Kwa sababu mihuri saba iko ndani ya ngurumo saba. Kwa sababu bila ngurumo saba kunenwa, usingejua siri ya mihuri saba. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ngurumo saba si ndio sauti ya Mungu?
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Kama ni sauti ya Mungu, basi wakati iliponena ndo ikatoa sauti, ikatoa mafunuo. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ndo anamuuliza sasa ndugu Branham, je, zile ngurumo saba ambazo Yohana aliambiliwa asiandike, eske zimefunguliwa? Sawa?
Mm.
Je, zile ngurumo saba ambazo ni sawa na siri saba zimekwisha kufunuliwa? Nasikia?
Mm.
Je, zilifunuliwa katika zile mihuri saba ila bado hazijajulikana kwetu kama ngurumo? Unasikia?
Amen.
Eske hii siri ambayo ilikuwa hapa ya sept tonnerres, eske ilifunuliwa mwii sept sceaux? Sawa?
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Hii sauti, hizi tonnerre, hizi sept coups de tonnerre, ngurumo saba ambazo zilitolewa hapa, eske hii sauti ambayo ilinenwa hapa mara saba ndo ile ambayo ilikwenda kufunuliwa mihuri saba?
Tunasikia?
Amen.
Je, zile ngurumo saba ambazo ni sawa na siri saba zimekwisha kufunuliwa? Je, zilifunuliwa katika zile muhuri saba ila bado hazijajulikana kwetu kama ngurumo? Sawa?
Amen.
Au ilifunuliwa kwenye mihuri saba ambapo hatuyajua kwamba ile mihuri saba wakati ilikuwa wazi ndo ngurumo vile? Sawa?
Mhm.
Sikia nabii. Swali muuliza kama zimekuja kufunuliwa.
Amen.
Nabii anasema hivi, la. La ya nini? Anaanza kwanza kutoa hii hapa, hii ya pili, anaanza anajibu hii ya pili hii. Je, zile ngurumo saba zilifunuliwa katika muhuri saba ila bado hazijajulikana kwetu kama ngurumo? Nabii anamwambia hapana. Unasikia?
Amen.
Sikia nabii. La, zilifunuliwa katika zile mihuri saba. Unasikia?
Amen.
Zile ngurumo saba zilifunuliwa katika mihuri saba.
Muhuri saba.
Nabii anasema hivyo ndivyo zile ngurumo zilivyokuwa, ilibidi zifunue dot. Zile ngurumo saba zilitoa sauti zao na hakuna yeyote angetambua ilikuwa ni nini. Yohana alijua zilikuwa nini, lakini yeye alikatazwa kuandika habari zake. Yeye alisema bali yule malaika wa saba, unasikia?
Amen.
Si ndio yule alimwambia wewe Yohana, funga kinywa usiyaseme, lakini malaika wa saba, sauti ya malaika wa saba, yeye alisema bali yule malaika wa saba katika siku za kupiga baragumu yake, zile siri saba za zile ngurumo saba zitafunuliwa.
Mm.
Unasikia nabii?
Amen.
Yule malaika wa saba atakapokuwa tayari, septieme ange, ndo atakuja kutoa siri ya hizo ngurumo saba. Tunasikia?
Amen.
Bali yule malaika wa saba katika siku za kupiga baragumu yake, unasikia?
Mhm.
Zile siri saba za zile ngurumo saba, zile siri saba za zile ngurumo saba ambazo Yohana alikatazwa asiziandike. Tuko tunaelewa Kiswahili?
Mhm.
Unaona Kiswahili wanafasiri vizuri eh? Zile siri saba za zile ngurumo saba zitafanya nini? Zitafunuliwa. Na yule malaika wa saba ndiye mjumbe wa ule wakati wa saba wa kanisa. Unasikia?
Amen.
Eh?
Mm. Amen.
Huko unasikia Branham?
Mhm.
Ngurumo saba haijafunguliwa hivyo. Bado hii kwanza ni jumbe moja. Atasema ingine polele pembe ya wazi. Tuwasikie.
Amen.
Narudilia kanda tena. Zile ngurumo saba zilifanyaje? Zilifunuliwa katika zile muhuri saba. Hivyo ndivyo zile ngurumo zilivyokuwa. Ilibidi zifunue dot. Zile ngurumo saba zilitoa sauti zao na hakuna yeyote angetambua ilikuwa nini. Si ni kweli? Nani alikuwa anajua?
Mhm. Mm.
Si alikuwa yule malaika na Yohana tu. Sikia, Yohana alijua zilikuwa nini. Unasikia Branham anavyosema?
Amen.
Si yeye mwenyewe ndio alisema na alikuwa tayari kuandika, lakini yule malaika akaniambia yatie muhuri, usiandike. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Branham anasema, lakini yeye alikatazwa kuandika habari zake. Tuko pamoja?
Amen.
Yeye alisema, nani alisema? Yule malaika wa saba yule. Tuko tunasikia vizuri?
Amen.
Yeye alisema, bali yule malaika wa saba, si ndio alisema?
Mhm.
Isipokuwa katika nini? Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari, ndipo siri za Mungu zitakapofunuliwa kama alivyowaambia watumishi wake
Funuliwa. Manabii.
Bali yule malaika wa saba katika siku za kupiga baragumu yake, hii baragumu ni Injili, wakati atakapoanza kuhubiri zile siri saba, zile siri saba za zile ngurumo saba.
Sawa.
Nasikia nabii kisa anamalizia siri ambazo Yohana alikatazwa zisiseme. Huyu malaika wa saba atakapokuwa tayari atazifunua zile siri saba za zile ngurumo saba. Sawa? Zile siri saba za zile ngurumo saba zitafunuliwa.
Funuliwa.
Na yule malaika wa saba ndiye mjumbe wa ule wakati wa saba wa kanisa. Malaika wa saba ni nani?
Amen.
Haiko Branham?
Yeyo.
Na yule malaika wa saba ndiye mjumbe wa ule wakati wa saba wa kanisa.
Wa kanisa.
Nabii anasema ona, na jibu inaisha, paragrafu inaisha. Sisemi. Unasikia?
Amen.
Ah, hii ngurumo saba haijafunuliwa hivi.
Imeshafunuliwa.
Si wanauliza kwamba sasa zilifunua nini? Tusome sasa, eh? Tusome ingine sehemu, eh? Tujue sasa zilikuja kufunua nini? Si ndio anasema vous vous dites que les sept tonnerres sont révélés. Les tonnerres ont révélé quoi? Qu'est-ce que les tonnerres ont révélé? Sawa?
Amen.
Sikia sasa. Mimi nakwambia message hii haiko masomo. Tunasikia vizuri? Haiko masomo, ujumbe ni unyenyekevu. Sie tena watoto ambao tumezaliwa mjangwa tena ndio tunaanza ambia watu. Bazima ba miaka 50, miaka 40 iko napanda hapa kumibati. Hii kinga inamsumbua hii. Eski hawakuisoma hii miaka yote? Eh?
Bali sana.
Hawaoni hii haiko ngurumo ambayo inafunguliwa. Abrahamu anasema hii. Zile siri za ngurumo saba zilitoa sauti wapi? Zile ngurumo saba zilitoa sauti zao na hakuna yeyote angetambua ilikuwa. Yohana alijua zilikuwa ni nini, lakini yeye alikatazwa kuandika habari zake. Yeye alisema malaika sasa, bali yule malaika wa saba katika siku za kupiga baragumu yake, zile siri saba za zile ngurumo saba. Branham iko na malizia ile siri ambayo ilikuwa nafichika, zile sauti saba ambazo zilitolewa pale zenye Yohana alikuwa anataka aziandike, zile ambazo alikatazwa zitafunuliwa wakati wa malaika wa saba wa kanisa.
Okay.
Zile siri saba za zile ngurumo saba zitafunuliwa. Sio kwamba hazitafunuliwa, zitafunuliwa na nani? Na yule malaika wa saba ndiye mjumbe wa ule wakati wa saba wa kanisa. Ona. Unasikia? Twende. Zilifunua nini sasa? Si ndio hivyo, eh? Sasa unasema zilifunua na Branham alifunua nini sasa? Eh? Iko wapi penye alifunua? Ah. Sawa. Twende. Merci Seigneur. Yes. Tayari kabisa. Sawa?
Amen.
Seru unaelewa? Lakini wanachanganuaka neno huko. Paka wanadanganya danganya watu.
Mm.
Sawa?
Amen.
Tunasoma pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba. Tarehe 17 mwezi wa 3 63. Ilihubiriwa jioni. Aya 36 hadi 37. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pengo kati ya nyakati saba za kanisa. Pamoja? Sikia nabii. Anachukua hii andiko ya Ufunuo sura ya 10. Papa Branham Wantumba. Ufunuo sura ya 10 Kwanza tena wanakuambia eti Branham haiko malaika wa saba. Kwa watu kabisa. Hii dunia hii. Eti malaika Branham haiko malaika wa saba. Ni wangapi sasa? Si hapa kuko malaika wawili. Kuko malaika wa kwanza ambaye alianza kutoa mafunuo kuanzia sura ya kwanza, aya ya kwanza hadi ya sita. Yesu Kristo huyu. Sawa?
Amen.
Na Branham iko kwenye aya ya saba. Branham. Yesu anamletea Branham mafunuo ya neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hapa Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa saba kuko malaika wawili. Kwa sababu mwenye ananare, mwenye anatoa hii sene hii ni Yohana venye alikuwa naona. Si ndio anasema? Tunasikia vizuri?
Amen.
Sura ya 10 ya Ufunuo. Hapa ndipo nikaona tena, ndio maandiko inasema Yohana sura Ufunuo wa Yohana. Hapa sura ya 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu. Nani alimuona? Si ni Yohana? Akaona malaika mwenye nguvu ambaye anatoka mbinguni, akadetaye sawasawa na Ufunuo sura ya kwanza kama alivyokuwa yule malaika ambaye alianza kumuona. Tena akaja kumuona kwenye sura ya 10 vile vile alivyomuona kwenye aya kwenye sura ya kwanza ya Ufunuo. Tena alikuwa na upinde wa mvua, Arkangeli ilikuwa nyuma yake. Tuasikie.
Amen.
Akishuka kutoka mbinguni amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Ukisoma sura ya kwanza ya Ufunuo vile vile tena. Tuasikie vizuri.
Amen.
Haiko Kristo.
Kristo.
Tuasikie vizuri.
Amen.
Na Yohana ndo mwenye iko na decree, ana decree benye iko naona. We pastor wa leo mwenye ulizaliwa Muzambi ndo na unakuwa kusema sema eti iko Branham. Branham iko muhuri, iko kwenye sehemu ya tatu pale. Sauti ya malaika wa saba. Ah, kuko mwenye ajue hivi. Tuwasikia vizuri?
Amen.
Sikia Branham sasa. Hiyo mingurumo saba zenu zilifunua nisikia huku Branham anavyosema. Incredible. 36 inasema hivi. Angalia. Hii hapa aya ninayotaka kuifikia. Sawa?
Amen.
Sikia. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Si ndio Ufunuo sura ya 10 na mstari wa 7? Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa
saba.
Sawa? Sikia sasa 37 inavyosema. Sasa angalia. Tuangalie nini? Sasa angalia siri ya kitabu hiki cha mihuri saba itafunuliwa wakati wa kupigwa baragumu ya ujumbe wa malaika wa kanisa la ngapi?
La saba.
Malaika wa ngapi? Hii inapingana ile ambayo tulisoma 64. Siri ya kitabu hiki cha mihuri saba itafunuliwa wakati wa kupigwa baragumu ya ujumbe wa malaika wa kanisa la ngapi? La saba. Nabii anauliza, unaona? Malaika wa saba anaanza kupiga baragumu,
Anaanza kupiga
na ndizo hizo nini?
Jumbe.
Na ndizo hizo hapo jumbe zilizoandikwa humo, nasi tunazo kwa jinsi ya kanda na nini?
Na vitabu.
Na nini?
Na vitabu.
Kupigwa kwa baragumu, mihuri saba ilifunuliwa wapi? Na malaika wa saba.
Wa saba.
Na nabii anaanza kuambia, na wewe ni malaika wa saba anaanza kuzifunua. Ndio nasema hapa, malaika wa saba anaanza kupiga baragumu. Ina maana anaanza hubiri zile siri za mihuri
saba.
Branham hakuficha. Tena anamalizia kusema kwamba na ndizo hizo hapo jumbe zilizoandikwa humo, broshire ndizo hizo juu zilizoandikwa humo.
Hizo jumbe
Nasi hapana wao, hapana yule malaika iko nazo, nasi na bechu twetecho, nasi tunazo kwa jinsi
ya kanda na vitabu.
Na vita ngurumo sa Ambayo ndio mlikuwa mihuri saba.
Saba. Saba.
Mihuri saba ilipokuja kufunua sasa zile siri, yule malaika wa saba akaanza kuhubiri. Tuwasikia vizuri?
Mhm.
Anaanza kuhubiri, Branham anamalizia. Na hizo siri za mihuri saba tuko nazo sous forme ya kanda na
Saba.
na anasema kwamba ile mihuri saba ilikuwa ndani ya ngurumo
Vitabu. Saba.
kwa sababu Yohana alitaka kuandika vile venye alisikia mungurumo saba. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Alipokuwa tayari kuanza kuandika, lakini akaambiliwa stop hadi malaika wa saba.
Stop.
Sasa malaika wa saba anapokuja, malaika wa saba alipokuja sasa, anaambia, anasema anaanza kuzihubiri, anaanza kupiga baragumu. Malaika wa saba anaanza kupiga baragumu, na ndizo hizo hapo jumbe juu.
Juu
Mfransa anaandika brochure, ndio hizo message ambazo ziko mu brochure ambazo, na ndizo hizo hapo jumbe zilizoandikwa humo, nasi tunazo kwa jinsi ya kanda na Haiko kitabu hiki.
na vitabu. Mhm.
Kitabu cha nyakati saa huyu haiko Branham huyu.
Saba za.
Haiko Branham huyu.
Mhm.
Malaika wangapi?
Wa saba.
Malaika wangapi?
Wa saba.
Nyakati saba za ngapi?
Za kanisa.
Mihuri saa
Saba.
Frappe hii. Nasi tunazo kwa jinsi ya kanda na vitabu.
Na vitabu.
Sasa mwanzoni mwa kutangazwa kwa ujumbe huo, siri ya Mungu itamalizika. Unaona, wakati huo wakati malaika wa saba atakapoanza kupiga baragumu, siri za Mungu zinawekwa wazi, zinai.
Maisha.
Sasa tunaona, sasa tutaona kile kitabu cha siri ya Mungu akifunuliwi mpaka ujumbe wa malaika wa saba utakapotangazwa. Unasikia huko?
Ama.
Hii nyakati saba za kanisa, nani alikifungua? Huko mwenye alifungua kitabu cha Biblia.
Mm.
Na Paulo hakukuwa na ufunuo hayo.
Mm.
Si ilifungwa kwa Yohana?
Mm.
Paulo alihubiri mihuri saba.
Mm.
Aliwahi kuhubiri mihuri saba.
Mm.
Luther alihubiri, Kolomba. Nani alihubiri mihuri saba? Haiko Branham.
Naam.
Branham si ndio malaika wa saba?
Mm.
Yohana alienda kuhubiri kule mihuri saba.
Mm.
Lakini sasa alisikia, je, alienda kuihubiri?
Mm. Hapana.
Tunasikia vizuri.
Amen.
Na wanakuambia ngurumo saba yafaa nini?
Imefunguliwa.
So wanauliza hiyo ilifunua nini? Branham aishasema tunazo jumbe, ilifunua siri ya neno la Mungu, ilifunua mihuri saba, na ile mihuri saba tuko nayo sio forme ya jumbe, jumbe za nini?
Na
Vitabu na nini na kanda.
na kanda.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Ngurumo saba hazijafunuliwa.
Ishafunguliwa.
Na Branham anamalizia, wakati hizi jumbe zitakafunuliwa na malaika wa saba, siri za Mungu zote zimei.
Imeisha.
Ndo hapo kile kitabu cha siri ya Mungu akifunuliwi mpaka ujumbe wa malaika wa saba utakapotangazwa. Branham. Unasikia?
Mhm.
Sasa wale wanaenda ubiri mariage and divorce. Wanahubiri ndoa ya mwana kondoo. Wanahubiri hiki na kile. Wanahubiri ubatizo. Sasa unavitoa wapi kama haiko ufunuo wa mihuri saba? Tunasikia vizuri?
Mhm.
Ajabu kabisa.
Mhm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana ujumbe wa Branham hauhitaji masomo. Sawa?
Mm.
Hahitaji masomo. Yako mengi hapo tungeasoma hapo. Branham kisha nafunua funua hii ngurumo saba hizi. Hapo ziko mingi hapo, niko nazo hapo. Kibao. Yaani moja baada ya nyingine. Tunaweza malizia tu kwa hii hapa hivi. Kuonyesha kwamba tayari iko wazi. Kila kitu kiko wazi.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia Branham. Sikia mabwana huko. Mabwana, hii ndio ishara ya mwisho.
Yes. Sikia nabii anavyosema hapa. Nabii anasema hivi, hii ndio ishara ya mwisho, haina maparagrafu. Na hiyo mishindo hivi majuzi asubuhi, hapa anaongelea habari ya ndoto ya Junior Jackson, hiyo ambayo ilinitikisa sana, ilinitikisa sana hata nikainuliwa hewani yapata urefu wa jengo hili na lile kundi la malaika, malaika saba katika umbo la piramidi. Unasikia?
Mm.
Je, hizo ndizo zile ngurumo saba ambazo zinakuja? Je, ndivyo ilivyo? Hii yote imefasiriwa kulingana na ndoto yake. Mambo yote yamekwisha kulingana na neno la Mungu. Mjumbe wa saba atamaliza ndoto. Ujumbe wa saba utamalizika. Na alafu zile ngurumo saba, naye aliona kifuniko cha juu kikiviringika, ambapo watu wengi hata wajui kuna muhuri saba zitakazofunuliwa. Zile mihuri saba zilikuwa ndani ya zile ngurumo saba, watu hawaelewi kama ile ngurumo saba ilikuja kusema zilifunua mihuri saba.
Sawa.
Unasikia vizuri?
Mm.
Watu hawaelewi. Zile ngurumo saba zilikuwa zinaficha siri ya mihuri saba.
Sawa.
Na alafu zile ngurumo saba, naye aliona kifuniko cha juu kikiviringika, ambapo watu wengi hata hawajui kuna muhuri saba zitakazofunuliwa. Nimesoma vitabu vya watu wengi juu ya ufunuo na kamwe sijalisikia likizungumziwa.
Mm.
Ushasikia watu wengine wanahubiri mihuri saba hapa?
Mm.
Wanaruka hilo. Branham anasema wanaruka hii, hawajui.
Mm.
Lakini ninyi mmeambiwa tayari kwamba lipo, hatuambiliwi.
Amen.
Sijui ni nini. Je, hilo ndilo? Mungu atuhurumie.
Mm.
Kama hilo ndilo, tuko katika saa mbaya sana.
Mm.
Haiko kweli?
Mm.
Yesu. Ya. Hapa anaongelea sasa wala malaika walivyokuja sasa. Hapo. Siku moja utakujaga kuisoma hivi, utasikia nabii. Hatuko huko. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio hivyo. Kwa hiyo siri ya ngurumo saba iko ndani ya mihuri saba.
Sawa.
Ile ngurumo saba ilikuja hapa, ilifunua mihuri saba, na mihuri saba ikatuletea jumbe ambazo ndugu Branham alianza kuhubiri mwanzo hadi mwisho.
Sawa. Mm.
Ndio nabii akatuambia kwamba tunazo kwa jinsi ya kanda na vitabu.
Na vitabu.
Kwa hiyo ukitaka kujua siri ya ngurumo saba, sikiliza kanda au soma vitabu. Unasikia vizuri? Ndio utajua siri ya zile ngurumo za Wao wanaenda hubiri kwamba frere asiowe mpagani.
Saba.
Unasikia vizuri? Au frere asiowe ambaye hatuamini kitu kimoja.
Moja.
Wanavitoa wapi? Si kwa Branham. Mzee mmoja aliona anasema nilimsomea Regardez l'invisible. Regardez invisible ya 58. Nani mwenye alihubiri? Haiko Branham.
Yeah.
Regardez à l'invisible. Si Branham ndo alihubiri. Ilitoka ngurumo
Saba.
Lakini haelewa, lakini leo anakuambia eti ngurumo saba haijafunuli na haiko na hubiri ndoa na talaka. Ndoa na talaka ilitoka wapi? Na Branham alisema ile mihuri saba itakapofunuliwa itafungua siri ya ndoa na
Talaka.
Lakini anasema kwamba yafunguliwa ngurumo saba. Or mihuri saba ambayo ilifungua ndoa na talaka iko ndani ya ngurumo saba. Unasikia? Unasikia vizuri? Unaona jinsi watu wanajichanganya. Sasa muulize sasa, frere, uko na hubiri nini? Uko na hubiri nini sasa? Kama ngurumo saba haijafunuliwa. Sasa unahubiri nini? Wewe tena unaenda kufundisha watu ndoa na talaka. Sasa uliitoa wapi? Or hiyo ndoa na talaka hiyo ni siri ambayo ilikuwa inafichwa na ngurumo saba. Na ngurumo saba ilikuwa inaficha siri ya mihuri saba. Sasa wewe hiyo siri unaitoa wapi? Hadi unaambia frere asioe mwanamke mwingine. Unaitoa wapi kama Branham hakuisema? Or Branham anasema hiyo siri ya ndoa na talaka ilitoka wapi? Mu mihuri saba. Nasikia vizuri? Si ndio hivyo?
Amen.
Wanawake wadada wanasema wasivae nini? Wasivae mapantalo na makaptula na kujipodoa. Vilitoka wapi? Si humu musiri? Si siri za nabii? Yeye anasema, anakuambia tena hakuna ngurumo saba haijafunuliwa. Hapana. Unaelewa vibaya. Sawa?
Amen.
Yo, Yesu. Sawa?
Amen.
Sikia hapo. Nabii anasema hivi. Sasa mnakumbuka hilo liliponenwa hapo, wale malaika wa nyakati za kanisa. Na sasa katika hili itafungamana moja kwa moja hata kwenye hizi mihuri saba tutakazozungumzia. Hapo ilikuwa 62. Basi zile muhuri saba ambazo tunajaribu kuzungumzia tunapokuja wakati huu ni zile muhuri saba zilizoandikwa. Na hizi muhuri saba kama mjuavyo ni udhihirisho wa wale malaika saba wa yale makanisa saba. Unasikia huko eh? Lakini kuna muhuri zingine saba ambazo ziko upande wa nyuma wa kile kitabu nje ya Biblia. Angalia, utalifikia hivi punde tu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio zile sept tonnerres. Ndio ile unasikiaga eti la parole non écrite. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa? La parole
Écrite.
Non écrite. Yaani neno ambalo alikuandika ukiliangalia huu. Hautalio lakini li Twende pole pole.
Ipo.
Humu utaona Branham anaenda kuinda. Lakini brochure haipo.
Ipo.
Ndo parole non écrite.
Non écrite.
Yesu. Nasikia vizuri. Nasikia.
Haiko kweli? Ndo parole non écrite ile. Mama yangu alikuwa Mcheruki, alikuwa hivi na vile. Haiko mbrochure.
Niko.
Biblia iko. Na tunasema kwamba tunaamini vyote vyenye Branham alisema ni neno la ngapi? Ni neno la Mungu.
Na Mungu.
Mama yake alikuwa na hasira kali. Eski inaandikwa mu Biblia? Iko hamo. Lakini brochure
Nipo.
c'est ça la parole non écrite, non écrite. Eti kuna siri zingine za mihuri saba ambazo zinaandikwa nje ya Biblia.
Na Biblia.
C'est-à-dire ni vie sasa ya nani? Ya Branham. Maisha ya Branham sasa ndio inakuwa neno kwetu. Anafunua kwanza siri ambazo ziko humu Biblia, uzao wa nyoka anafunua zote, Musa na kila kitu anafunua ambavyo tunaviona, anatuelewesha, anaweka hii Biblia inakuwa mpya. Tunasikia vizuri? Kisha sasa anaanza sasa Mungu ndani yake anaanza funua maisha yake kwa watu, ndio inakuwa neno, parole non écrite, non écrite. Tunasikia? Sio kweli?
Amen.
Ah, Christmas Branham alituambia ni dhambi, eh? Eh?
Hapana.
Iko humu? Eske iko Biblia? Branham alisema tusikeshe ku Christmas, tukeshe kwa sababu na yeye alikuwa na inaandikwa Biblia.
Tukeshe. Anakesha. Hapana.
Kwa nini tunaikesha sasa? Kwa sababu iko parole révélée non écrite kupitia maisha ya nani?
Ya nabii.
Ndio maana Branham anakuambia Branham nabii. Nabii anakuaka ni mtafsiri wa neno la kiungu la Mungu ambalo ni maisha ambayo alipitia katika maisha yake. Tuwasikia? Yaani maisha ya nabii ndo neno. Un prophète, c'est un interprète divin par sa propre vie. Sawa?
Amen.
Kupitia maisha yake yenye anaishi anafanya experience na Mungu. Kwetu ndo neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ah, soma kitabu cha Musa. Zinaongelea habari za nani? Si ni Musa? Eh? Vile alivyokuwa anasema Musa akasema, ulisikia alisema mie Musa nikasema. Musa akasema, Musa akaanza lia, Bwana watu hawana maji. Ile vile ilikuwa ni neno la Mungu. Sawa?
Amen.
Tunasikia? Eti nje ya Biblia. Angalia tutafikia hivi upande. Mngetaka kusimama kubadilishana mahali pa kukaa. Sasa sikilizeni kwa makini. Yule malaika wa saba wa Ufunuo 10:7, yule malaika wa ngapi? Wa saba wa Ufunuo 10 Alijitapa, abakwake wanajitangaza.
Saba. 1:7.
Ufunuo 10:7.
7.
Sikia sasa. Ndiye yule mjumbe wa wakati wa saba wa kanisa. Unaona? Sasa angalia katika siku hii. Sasa kupiga baragumu, mjumbe huyu malaika wa saba hapa anatangaza ujumbe wake kwa kanisa la Laodikia. Mjumbe wa Laodikia ni nani? Haiko Branham?
Branham.
Angalia ujumbe wake ni wa namna gani. Sasa haikuwa kwa malaika wa kwanza, hakupewa huu. Malaika wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, bali ni malaika wa saba aliyekuwa na ujumbe wa namna hii. Ulikuwa nini? Angalia ujumbe wake ni wa namna gani? Kumaliza siri zote za Mungu ambazo zimeandikwa katika kitabu. Malaika wa saba anamalizia siri zote zinazolegea kote katika taratibu hizi za madhehebu. Malaika wa saba anazikusanya na kumalizia siri yote. Sasa hilo ndilo Biblia imesema, anamalizia siri ya kitabu kilichoandikwa. Huko tunaelewa?
Amen.
Anamalizia siri za kitabu vilivyoandikwa.
Ya kitabu andikwa.
Yaani Biblia inafunuliwa tena kwa mara nyingine. Sawa?
Amen.
Sikia sasa siri zenye alitoa. Siri ni hii. Siri ni maandiko, ukweli uliofichwa hapo kwanza, sasa unafunuliwa kiungu. Bado pamebakia jambo la kimbinguni hata ingawa imefunuliwa. Siri zilizokuu zaidi Siri zilizokuu zaidi na siri kuu ni, anaanza zitaja. Unasikia vizuri?
Amen.
Siri ya ufalme wa mbinguni, siri ya kwanza hiyo ndio tunayozungumzia hivi sasa, Mathayo 13:3 hadi 15. Siri ya pili ni siri ya upofu wa Israeli wakati huu, Warumi sura ya 11:25, ndicho kifungu kinachohusika. Siri ya tatu ni siri ya kuhamishwa watakatifu walio hai mwishoni mwa wakati huu, Wakorinto wa kwanza 15, pia Wathesalonike wa kwanza sura ya 4:14 hadi 17. Siri ya nne ya kanisa la Agano Jipya kama mwili mmoja uliofanyizwa kwa Wayahudi na mataifa. Unasikia Waefeso sura ya 3:1-11, Warumi 16:25 na pia Waefeso 6:19, Wakolosai 4:3. Tunasikia siri huko ambazo malaika wa saba atafunua.
Mm. Mm.
Siri ya tano ni ya kanisa kama bibi wa Kristo, Waefeso 5:28-32. Siri ya sita ni ya Kristo aliye hai, yeye yule jana leo na hata milele, Wagalatia 2:20 na Waibrania 13:8 na sehemu nyingi kama hizo. Sikia, siri ya saba ni ya Mungu. Unasikia siri ya saba ya nani?
Amen. Ya Mungu.
Ni ya Mungu, yaani Kristo kama utimilifu wa uungu uliofanyika mwili, ambamo ndani yake hekima yote ya kiungu na uungu vinarejeshwa kwa binadamu. Unasikia?
Amen.
Siri ya tisa ni siri ya kuasi inayopatikana katika Wathesalonike wa pili na kadhalika. Siri ya 10 ni nyota saba za Ufunuo 1. Unaona kisa nafungua ziko mingi hapa. Sawa?
Amen.
Tunaelewa?
Amen.
Siki. Hizo ndizo baadhi ya zile siri ambazo huyo malaika anapaswa kumaliza, siri zote za Mungu. Na ile nyingine, hebu kwa kichwa niseme hili, na si kunena juu yangu mimi mwenyewe, bali kunena juu ya yule malaika wa Bwana. Sikie, uzao wa nyoka, ambayo ni siri iliyofichwa kwa miaka mingi. Unasikia vizuri?
Mhm.
Ilifichwa ile ya 58, hakukuacha ubiri uzao wa nyoka.
Kwa miaka mingi. Mhm. Mhm.
58 hapo iko 62. Anasema tena itafunua mihuri ngapi? Ile mihuri saba itafunua, ule malaika wa saba atafunua tena siri ya mihuri ya uzao wa nyoka.
Nyoka.
Hii ni aina gani ya uzao wa nyoka? Na wakati 58 alikuwa shahubiri uzao wa nyoka. Unasikia huko?
Amen.
Yesu. Siri ya ubatizo wa Roho Mtakatifu bila mshituko, bali nafsi ya Kristo ikitenda mle ndani kazi zile zile ambazo yeye alitenda. Siri ya ubatizo wa maji.
Mm.
Unasikia siri?
Amen.
Bafreda bazihubiri.
Mhm.
Uzao wa nyoka wahubiri.
Wanahubiri.
Sasa kwa nini wanakataa ngurumo saba? Oro hizi mihuri saba ilikuwa ndani ya ngurumo saba.
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Mihuri saba ilitoka ngurumo saba.
Mhm.
Kwa sababu wakati sauti, kwa sababu ngurumo ni sauti ya Mungu, na wakati ilipotoa sauti zile ngurumo saba, Yohana akataka kuandika zile siri zenye alisikia, na zile siri ndio ile mihuri saba ambayo Yohana alikatazwa, na ndio yenye nabii anaelezea hapo.
Mm.
Tunasikia?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Yes. Tuko pamoja.
Amen.
Na ndo maana nataka kurudilia tena kuambia watu na kuelewesha watu kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 ya kila mwaka, sawa, ni Christmas. Unasikia? Ni kwa sababu Branham na yeye alishiriki hizi tarehe. Unasikia vizuri?
Tuko pamoja? Sasa bafrere bako nakata macitation abazisomi, yaani wanaenda chukua pale kwenye kunaelekea akili yabo, kama wanacompile wanaandika tu muujumbe Christmas, ndo wanachukua chukua kacitation kamoja kamoja, ndo wanaweka, wanakuja kuhubiria watu. Message haiko vile. Tunasikia vizuri, na ndio maana watu wako wanachanganyikiwa mkanisa. Tuko tunasikia vizuri, si kama ile swali yenye walikuulizaka hapa, mko kanisa hapa, kuko kanisa, sio kweli? Hawakukuuliza hivyo? Tatizo ni huku kuhubiri huku kulogota logota umacitations kakipanda anachukua anaweka. Sawa? Sikia hii kwanza, hii ya tarehe 24 tushaka vifundisha, sio vya leo. Tarehe 24 mwezi wa 12 61. Tunataka kumuona Bwana kitu kama hicho. Le 24 12 24 12 61 tushaka vifundisha hivi tena, siku ya nani tutavirudilia tena, tunavifundisha vile vile. Tunataka kuleta mizapo mabwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Alihubiri Branham Tabernacle, Jeffersonville, Indiana. Sawa? Sasa umoya niliona umoya anakimbia anaruka anaenda kwa aya ya 17. Ajabu kabisa. Anaacha aya ya kwanza hadi 16 hakuzisoma. Anachukua chukua zile nabii alikuwa na condamner roho fulani ambayo ilikuwa naongelewa hapa ya Christmas, lakini zingine zote anaziacha. Tunasikia vizuri? Sikia gisa wanachukua hapa. Nalo neno Christmas linatoka kwenye neno misa ya Kristo. Si Wakatolika hiyo? Eh? Misa.
Paragrafi.
Paragrafu 17.
Nyamkombie.
Tarehe 24 mwezi wa 12 61. Mabwana. Ukiandika mabwana tu inakuja. Paragrafu 17. Na ashire umo. Nalo neno Christmas linatoka kwenye neno misa ya Kristo. Misa ya Kristo, Christmas. Mnaona? Misa ya Kristo ni desturi ya Kikatoliki. Ni desturi, anaishia hapo tu.
Katoliki.
Tunasikia?
Amen.
Anaishia baadaye anakuja kuambia watu tunasikia Christmas ni desturi ya wanani? Ah, ni mia ama ni Branham? Ni Branham. Nani alisema hivyo? Branham. Kwa hiyo Christmas ni ya nani? Ni ya Wakatoliki. Na watu amen, amen. Pepe. Unasikia vizuri? Anza mwanzo uelewe kwa nini Branham anasema ni desturi ya nani? Ya Wakatolika. Ilianzaje? Tunasikia?
Amen.
Sawa?
Amen.
Sikia 12 hapo. Usikie kenye Branham anakondana. Sawa? 12. 12. Lakini jambo ndilo hili. Ukianza aya ya kwanza tu hadi 19, Branham anaelezea vyote viko wazi. Pani hii ya kukatakata hii. Lakini jambo ndilo hili. Wameuondoa utakatifu kutoka kwenye Christmas. Wanani ambao wametoa? Si watu, madhehebu. Hapa hivi acha condamner Christmas. Lakini watu wameondoa picha halisi ya Christmas. Ina maana kuko kitu halisi pale. Kama ile ambayo Wakatoliki wanafanya iko fake, ina maana kuko halisia. Branham anasema hakuwezi kuwa fake dola kama hakuna original. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kama Wakatolika wana fake ya Christmas, ina maana kuna mahali kuna Christmas ya kweli. Mwe takuchapa we. Kaa vizuri. Lakini jambo ndilo hili, wameuondoa utakatifu kutoka kwenye Christmas, kuifanya sio Christmas bali siku ya kuabudia Bali sherehe. Unasikia huko eh?
Mhm.
Mnaona hatu nini? Mnawasikia watu wakisema tutasherehekea Christmas. Hilo niko eh?
Ni kosa.
Ni kosa kusherehekea siku ya Christmas. Niko?
Ni kosa.
Unaona kenye Branham anakondane?
Mhm.
Niko?
Ni kosa.
Tutasherehekea siku ya Christmas. Sikia nikwambia, hata ile siku ya kwanza ya tarehe 1 mwezi wa kwanza ya Bonane hii. Utasikia siku moja nitasoma Branham. Ile janvier kwanza, janvier, Januari. Sawa?
Mhm.
Ngoja tutafikia tukifika ku nani, ku Mungu akitusaidia tukifika ku Christmas ama mwaka mpya, utasikia Branham anasema. Na jiandaa ziko pale zinalala pale. Tunasikia vizuri. Ah, frère, na dai sema tuwe tunakesha tu siku ile ya kufunga mwaka ya le 31 Desembre ili twende mwezi wa kwanza tarehe 1. Utasikia Branham kwenye walitoka hii Januari. Tunasikia vizuri. Subiri utaona. Tutaona sasa kama mtaifanya hii. Ah, Branham hakukuwa na kesha. Utasikia hii Januari ilitoka wapi? Na kesha Branham kwenye Januari ya? Ile mkesha wa kuamkia mwaka wa mpya ile ya tarehe 1. Si, le 1er janvier, si ndo bonne année.
Mhm.
Si wanakesha ili waingie mwaka mpya.
Mhm.
Branham naye alijua mwezi wa kwanza ni mwezi gani? Si wa kwanza?
Amen.
Utasikia alivyosema kama Januari iko mwezi wa kwanza. Utasikia. Tutawasikia wenye waliweka hii Januari. Tunasikia vizuri.
Amen.
Na ile le premier janvier tutajua kama ni tarehe gani za mtu gani. Na sisi ndio tunaanza kukeshea pale. Sasa anakubali kwenda kukesha siku ya mwaka mpya, lakini ya Christmas ya tarehe 25 anakimbia eti kwamba ni ya madhehebu. Or Januari hivi vyote ni ya madhehebu ya Bakatoliki. Ile premier janvier utasikia Branham. Sawa?
Mhm.
Ona vale. Frère, siku ya Christmas, frère, hapana, ni upagani frère, ni Wakatoliki. Kaa chini, Roho Mtakatifu akufundishe. Usiropoke, utashindwa kutengeneza mbele za watu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii alisema hivi, tusisherekee Christmas.
Christmas.
Mnawasikia watu wakisema tutasherehekea Christmas. Hilo ni kosa. Kamwe hatupaswi kuisherehekea Christmas. Christmas ni siku ya, soma pale. Hiyo hiyo 12 mwishoni. Christmas ni siku ya kuabudia, sio sherehe.
Mhm.
Ni siku Kwa hiyo tunapoingia siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuabudu, sio sherehe.
ya kuabudia. Ya kuabudu, Sherehe.
Bafre wanaingia hii siku. Huku unasikia?
Amen.
Sawa?
Amen.
Christmas ni siku ya kuabudia, sio sherehe. Sawa?
Amen.
Tunaisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Lincoln. Tunaisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Washington. Kama ulikuwa huko chini kabisa kusini, tungeisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Levi yani.
Mhm.
Ama Jackson, Junior Jackson. Ni ne?
Amen.
Huku unasikia Branham, unaona kisa anaenda anatutoa ujinga na ushenzi. Happy birthday inakuwaga inasherehekewa. Tunasikia?
Amen.
Happy birthday to you. Ni ne?
Ni ne.
Au iko mu Biblia?
Hapana.
Eti tungesherehekea kama ingelikuwa siku ya kuzaliwa kwa Levi ama Abraham Lincoln ama Junior Jackson.
Jackson.
Siku yao ya kuzaliwa ni sherehe. Unasikia huko?
Amen.
Sio kweli lakini. Kobota elengi, si ndio wanaitaga?
Mm.
Kobota? Kobota elengi. Ni ne?
Neno.
Ni neno eh?
Mm.
Sherehe ya siku ya kuzaliwa, happy birthday, joyeux anniversaire ni neno tunasherehekea. Kama kuko uwezo watu wanakula. Branham. Unasikia?
Amen.
Lakini ile siku ya Christmas usiweke sherehe.
Sherehe.
Ni siku ya nini?
Ya kuabudu.
Ni siku ya kuabudu. Ile ile tarehe 25 yenye wanasema eti kwamba ndio siku yenye Yesu alizaliwa.
Sie tunaweka ni siku ya kuabudu, sio siku ya sherehe kama wanavyosherehekea. Tunasikia vizuri?
Mm.
Bali siku ya kuzaliwa kwa Kristo ninaamini inapaswa kuwa ni siku ya kujiweka wakfu. Unasikia?
Amen.
Kuabudu badala ya usiku wa leo. Watu kanisani magotini mwao wakiomba wakimshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi halisi ya Krisma.
Ya Christmas.
Zawadi halisi ya Christmas ni nani?
Yes.
Ni Yesu eh?
Amen.
Sawa?
Mm.
Tuko pamoja.
Amen.
Sikia hapa Ukristo dhidi ya uabudu sanamu ya 61 aya ya 10. Sikia Branham huko. Sawa?
Amen.
Alihubiri tarehe 17, tarehe 17 mwezi wa ngapi? Wa 12 61. Unasikia vizuri?
Amen.
Aya ya 10. Nabii anasema hivi. Sasa Jumapili ijayo ni mkesha wa Christmas.
Mkesha wa Christmas.
Ni mkesha Branham alikesha kwenye siku ya Christmas.
Amen. Ya Christmas.
Hapa ni tarehe ngapi? Tarehe 17. Si ndio hivyo eh?
Amen.
Mkesha yani balikesha le 24 12 60 ili waende le 25, si ndio mkesha?
25. Mhm.
Sawa?
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio yenye tulisoma. Hatukisoma hapa?
Amen.
Hii tulisoma haya ya 10, ya 12 na 17. Si ilikuwa ya tarehe 12 61.
Amen.
Yaani yenye ilianza, yenye nabii alianza kutangaza ni ile ya tarehe 17. Si ni mwezi ule ule, mwaka ule ule.
Amen.
Yaani baada ya wiki. Si ni kweli?
Amen.
Hmm?
Amen.
Kwa sababu hii 17 ukiongeza siku 7, si ndio wiki?
Mhm.
17 kuongeza 7 ni ngapi? Ni 20 na hii?
Amen.
Si ndio hii tarehe? Na wakaenda tuseme kwamba kesho Jumapili ndo Christmas. Wao hiyo samedi hii wakakesha le 24. Le 24 wakake
Wakakesha
kwa ajili ya nini?
Ya Christmas.
Branham hapa anatangaza mkanisa. Labda unaweza sema yeye alikuwa nje ya kanisa ya Branham Jeffersonville, Indiana, Marekani. Hii hapa. Mu Branham
Tabernacle.
Balikesh siki. Jumapili ijayo ni mkesha wa Christmas, nami nilizani ya kwamba nilikuwa na ujumbe wa Christmas kwa ajili ya kanisa. Niliwahurumia sana hao wa jamaa wadogo, sina budi kusema wangenini. Kama ningekuwa hapa basi hao jamaa wadogo labda wangenini. Wengi wao wakiwa mbali wangekosa Christmas yao na kadhalika. Kwa hivyo kwa namna fulani ingekuwa ni vigumu kwa jamaa wadogo, lakini kabla ya kwenda dot dot. Sawa eh? Hapa anaanza kuongelea, anawapa ile hadithi sasa ya nini? Ya Christmas gisi ilivyoanza. Lakini walienda kesha kwenye mkesha wa Christmas. Branham ni mjinga hadi aende akeshe. Aeska alienda kukesha kwa sababu ya kusherekea. Alienda kukesha kwa sababu ya kuabudu. Tena tarehe za nani? Si ndio hivyo? Tunasikia vizuri. Sasa wewe mhubiri wa leo mwenye haujawa hata na Roho Mtakatifu unasema eti kwamba eti kusherehekea kuna nini kufanya ibada siku ya Christmas eti ni dhambi. Eti Branham alikataa. Ulisikia Branham alikataza?
Alikataza kusherehekea. Mbona Branham wanawaletea mambombo, wanaletea na mazawadi. Branham hatukusoma hapo, Branham hakumpelekea mazawadi kanisa lake. Branham Tabe walimpelekea zawadi wapi? Ya Christmas kwake. Na kufika mkanisa akawashukuru. Akasema na mimi ningelikuwa na uwezo kanisa yote na mimi ningewapa mazawadi ya Christmas. Hatukusomaka hapa mwaka jana? Hakukuwa Branham ule. Sasa wewe wa leo ndio unakuja kusema eti kwamba ni Zambia. Pep. Watu analogota logota mashitashi watu wa bongo bongo wa kubrikole. Anaona kwenye sehemu ile. Na ndio maana fundisho inapaswa unakaa chini, Roho Mtakatifu anakufundisha muangle zote. Tunasikia vizuri? Na ndio Branham alisema usiweke aya moja kuwa fundisho, kwa sababu kutakuja nyingine ambayo inapinga ile, utaona kama vile unachanganyikiwa au Branham anajipinga. Tunasikia vizuri? Hauwezi ukaweka fundisho kwa aya moja, hapana. Tunasikia? Haiwezekani. Hapa anasema eti Christmas ilianzishwa na wanani? Na Wakatolika. Ni taratibu za Wakatolika. Na anaita ni wapagani. Sasa wewe unapaswa kujua, kwa sababu kama kuko Mkristo fake, kuko original. Eske kuwa fake, kuwa Mkristo ambaye iko fake ndio kutazuia kuwa Mkristo wa kweli? Kwa sababu wao wako na Christmas ya bongo, sio ndio watakuwa na ya kweli? Unasikia jinsi watu wako naelewa. Ni neno la Mungu. Le 24 Décembre tena mkesha wa Noel. Unasikia? Sikia Branham anaanza ambia kusanyiko, Jumapili ijayo ni mkesha wa Kristo. Nami nilizani ya kwamba nilikuwa na ujumbe wa Christmas kwa ajili ya kanisa. Alikuwa na ujumbe kwa ajili ya kanisa. Utavuta hii. Niambie sasa kwenye Branham alikorejea hii. Na anasema kwamba Christmas ni ya Wakatoliki. Niambie kwenye alikorejea hapa. Alikorejea? Ba religieux. Na Bwana bariki hao machache. Tunasikia nabii? Ndio wale wote wa kusema sema eti ngurumo saba zikufunuliwe. Unasema zikufunuliwa na tena uko unasomea watu jumbe za Branham. Unajua nini hivyo? Uko unafundisha watu nini? Eti ngurumo saba ziku. Ama ujue maana ya ngurumo saba. Tunasikia vizuri? Batu wakae chini bafundishwe. Roho Mtakatifu afundishe batu na muwe na mwalimu mkanisa. Hapana wabenu bakurukaruka wa majasho, bakufokafoka kumibari. Hamutaelewa. Mutachukua roho ya pastere wenu kuliko roho ya neno la Mungu. Tunasikia vizuri? Mhubiri anatakiwa awe équilibré, asipelekeshwe kushoto kulia, anapeleke. Si ndio ile swala ambalo nilisema hapa ya Billy Paul na Anokenka. Hakuko mwenye ataielezea hapa. Nani mwalimu ataielezea? Tena mtoto wa Branham anaenda wa mpagani. Kuko mwenye ataielezea? Tuambie nani atatufasiria pale? Branham aisha sema Anokenka. Hauwezi ukaoa mpagani, na ukioa mpagani ni zambi sio samehe. Mtoto wake mara mbili anaenda kuoa wapagani. Mara hizi anaenda oa wapagani. Wa kwanza ule Mari, ule wa kumasomo, bakaachana, akavunja ile naziri. Wa pili Lois, sawa, akasema familia yao ya wapagani hawakuwa wanampenda hata Mungu hata siku hii. Wapagani wakufa mtu. Ye bila akaenda muoa mpaga. Nani mwalimu wa sasa iko hapo wa kutufasiria? Atufasirie sasa Billy Paul na Anokenka. Iko aje? Haiko confusion mkanisa hiyo. Frère akienda oa akikuletea ile situation utamwambia aje? Akienda oa mpagani kule. Akasema mbona mtoto wa Abrahamu alienda oa mpagani? Na yeye alikuwa ashakuwa mjumbe. Mbona alienda oa mpagani? Mbona Abrahamu hawakumtenga?
Mbona hawakusema eti Branham hakuambia kama mtoto wake alifanya dhambi isiyosamehewa? Mie ndo hatasema. Watu hawatasema hivyo. Ana raison. Haikuandikwa. Haikuandikwa muujumbe. Haiko emo. Haiko citation. Na kila neno inafaa kwa mafundi. Haiko ainsi dit le Seigneur. Ah, Mungu atajipinga. Batu batakufa, bakae chini bafundishwe. Tunasikia vizuri? Ah. Ba hiyo equation hiyo nishaka itoa hapo. Batufafanulie vizuri. Equation mathématique hii. Billy Paul anaenda wa mpagani na baba yake alisema nokenka. Kwa nini hakusema péché impardonnable kwake? Kwa wengine we péché impardonnable ni utengano mkamilifu na Mungu milele. Unasikia? Si ndio Branham alisema hata ukatubu hauna msamaha. Kufika kwa mtoto wa dada yake Melvin akasema toka usiingie mwi kanisa. Alienda huwa binti wa Kikatoliki. Tunasikia vizuri? Eh? Mtoto wa dada yake Abrahamu anaenda oa binti wa kimadhehebu kwa Katoliki, akamfukuza toka. Billy Paul anaenda chukua mpagani Lois, alimfukuza na akamweka sekretari mu Branham Tabernacle. Billy Paul alikuwa sekretari wa Branham. Eh? Ah, nani atatufundisha pale? Unasikia hiyo mambo eh? Eh. Hiyo ndio uje niambie eti frère usikilize sauti ya malaika wa saba Branham, usikiliza kanda tu. Sasa ukifika kwa hiyo equation utaelezea mtu aje? Ah, si ndio ile yenye walikuuliza, si ndio nilisema hapo? Au ungemfasiria aje? Huyu yuko na kanisa yake, yule naye yuko na kanisa yake, huyu naye yuko na kanisa yake. Kwa nini mnafanya hivyo? Hawakukuuliza hiyo swali? Hawaoni? Si wanaona eh? Tunahubiri lakini hakuna mai. Hakuna mai. Kila mtu iko kivya. Kuko maisha hapo. Na tunasema tuko na nabii huyu na tunaenda mbingu hii, lakini kila mtu kivya. Si ndio hivyo eh? Ah, hiyo kwa utaijibia aje? Unasikia huko? Na ndivyo ilivyo hata maandiko. Ngurumo saba zinafunuliwa. Mwingine zinafunuliwa. Tusimame.